Ndugu mkurugenzi, kwanza mimi nimefarijika sana tena sana kwa uongozi wako kuweza kunipendekeza mimi diwani wa kata ya Pemba Mnazi, tena diwani wa Maporini, lakini leo nakuja kuzungumza kwenye ukumbi mkubwa wa Dolphin Primary School. Naomba mnipigie makofi kwa sababu mara ya kwanza. Kwa ukweli mmeniheshimisha sana, lakini mmewaheshimisha sana wananchi wa kata ya Pemba Mnazi. Mheshimiwa mkurugenzi, sio kata ya Pemba Mnazi peke yake, umewaheshimisha mpaka wapiga kura wa wilaya ya Urambo ambao 22 walinichagua kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Makofi kwangu. Kwa hiyo wazazi wenzangu mlioko hapa na waalikwa wengine wote, lakini pia nitambue mwekezaji ndugu yangu, mzee wangu, mzee Juma Kisenga, naye natambua uwepo wake. Kwa hiyo mlioko hapa mtambue kwamba mnazungumza na diwani wa kata ya Pemba Mnazi, mnazungumza na mjumbe wa mkutano mkuu taifa CCM. Kimkoa tunakuwa 10 tu, hatuwezi kuzidi ndugu zangu. Ndugu yangu mkurugenzi, wali wa kushiba huo unaonekana kwenye nini? Kwenye sahani. Nilipofika tu hapa, cha kwanza niliangalia mandhari ya shule yakoje. Kwa ukweli nimejiridhisha na mandhari ya shule, nikajua hapa kweli pana elimu ya kutosha. Lakini jambo la pili, nilipoingia hapa ukumbini, niliona walimu wote wamependeza pamoja na mkurugenzi wao. Hebu wapigeni makofi. Hii ni tafasiri tosha, hapa pana elimu ya kutosha. Cha tatu, niliangalia wazazi wenzangu walivyokaa, wanaonekana ni wazazi waliotimamu na wana hekima ya kutosha. Hayo mambo matatu, Mheshimiwa mkurugenzi, niliyafuatilia sana. Lakini ndugu zangu wazazi, leo nimekuja kuzungumza sana kwa 80% na nyinyi wazazi, kwa sababu na mimi ni mzazi mwenzenu. Leo hii tunasherehekea kuwaaga watoto wetu. Wameishi hapa Dolphin kwa miaka 7 wakiwa na maadili ya kutosha. Tafasiri yake, mzazi, mtoto huyu leo anarudishwa kwako. Wazazi wengi huwa tunafeli, ndugu zangu, hebu angalieni sasa, miaka 7 huyu mtoto kwenye maadili yuko vizuri, lakini ndani ya wiki 2 mtoto huyu tunamkuta kwenye vijiwe vya bange, tunamkuta kwenye makamari. Yani ndani ya miaka 7 ule uhalisia unaanza kuondoka. Ndugu zangu wazazi, huo ni msiba. Tunatakiwa tujiulize wazazi, na tuwapongeze sana walimu. Kama wameishi na watoto wao kwa miaka 7, mtoto hajaondoka kwenye maadili ya Kitanzania, inakuwaje leo mtoto miezi 2 na wiki labda 2 tayari mtoto ameshaanza kuwa mcheza makamari, mtoto yupo kwenye mabanda? Ndugu zangu, tuna kila sababu ya kuwapigia makofi walimu wetu. Hebu wapigieni makofi. Ndugu zanguni wazazi, mimi naamini familia bora ni familia yenye kuhifadhi elimu ya kutosha.
Maneno yaliyokuwa yanafanywa hapa na hawa watoto, mimi niseme tu ukweli ndugu zangu, kwa sababu huwa nasema ukweli na msema kweli ndio mpenzi. Ndugu zangu, mimi nilikuwa napiga tu makofi namfuata mkurugenzi kwa sababu nilikuwa siwaelewi. Si niseme ukweli, walivyokuwa wanavizungumza, inawezekana hata wazazi wenzangu, kuna wengine mlikuwa mnashangilia tu, lakini tukisimama tafasiri mtoto wa miaka 4 anasema nini, tunaweza tukaanza kupita mbio. Uongo kweli ndugu zangu? Maana yake nini? Mimi naamini kweli Dolphin ni kisiwa cha mafanikio na ni kisiwa cha elimu. Wapigeni makofi sana walimu ndugu zangu. Maneno yaliyofanywa hapa, walisema High Court, si ndivyo? Nilichoshika mimi ni hiyo High Court kwa sababu ni neno linazoeleka, si ndivyo? Lakini maneno yalikuwa yanazungumzwa hapa ndugu zangu, mimi kama diwani hata moja silijui, lakini lugha ilikuwa inazungumzwa pale ni Kiingereza kitupu. Maana yake walimu wanaifanya kazi nzuri na watoto wanaelewa vizuri. Na niliposema tunaweza kuwa kwenye msiba mkubwa, naamaanisha na mimi mwenyewe kama mzazi mwenzenu ndugu zangu. Matendo mengi yamefanywa hapa, watoto mpaka wa miaka 3 wanaongea Kiingereza. Kuna mmoja kaongea English, mimi naweza kusema yeye ni ya Marekani kabisa, lakini ni mtoto mdogo. Hii inaonyesha kabisa walimu wa Dolphin mnafanya kazi kubwa sana tena sana, na tuna kila sababu ya kumuunga mkono mwekezaji wa Dolphin kwa maana ya kuitangaza hii shule ya Dolphin inafanya vizuri. Na mimi nimhakikishie mwekezaji wa shule hii leo, kwa sababu niko hapa, Dolphin leo mpaka Tabora itajulikana. Na inajulikana kwa sababu kwanza nimefuatilia taaluma iko vizuri, tuna A na B. Shule hii maana yake inafanya vizuri.